Shirika la Action limepongeza walezi wa watoto walemavu huku likitoa wito kwa wazazi hao kupata mafunzo ya ziada ili kuwawezesha kutoa huduma hizo bila shida yoyote. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama anatuarifu.
Shirika hilo limesherehekea ujasiri na nguvu za walezi hawa kwa kutambua changamoto za kipekee zinazowakabili watoto walemavu na kujitolea kwao.
To empower caregivers with tools, resources, and support they need for them to be empowered for self-advocacy. Build your skills and provide valuable resources and fresh perspective.
Kupitia mkutano huo, shirika hilo linalenga kuwawezesha na kuwainua wazazi wa watoto walemavu, kuwapa zana na maarifa wanayohitaji ili kuwatetea watoto wao na kupitia mifumo ambayo mara nyingi hulemea. Shirika hilo pia limetoa nyenzo na usaidizi kwa wazazi ili kuabiri mifumo ya huduma ya afya, elimu na huduma za kijamii za watoto walemavu.
So we are happy because this is a journey which is going to assist our learners. We feel very happy because we know after this, our learners in SNE schools or in homes or anywhere they are, they are going to be supported.
We are hoping that we'll be able to look into the barriers, the systemic barriers and the cultural and language barriers that come along with it.
Abigail Wanyama, Mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.